Nikiona kule kwetu nimeharibu haribu mambo na hama, naenda Mtwara, naitwa Anna Semamba. Nikiona nako huko kama vile sio najulikana julikana kidogo, naenda Tabora, naitwa Anna Makinda. Hawa ni watu watatu jamani. Ustaarabu wa ulimwengu kwamba unapokuwa na watu basi wajue hata ndani ya nyumbani mwako. Hata viongozi wangu wa madhehebu wanatamani kujua watu wanaowaongoza ni wangapi na watu wana matatizo gani, wanakaa wapi. Maana siku nyingine naendea hata nyumbani kwao kuwatolea huduma, lakini wajue wana hali gani, wana shida gani, wana vitu gani. Kwa hiyo sensa kwa kweli haina lengo lingine lolote zaidi ya kujua idadi. Wewe fikiria kama hapo anasema mwaka tulipoanza na Mwalimu Nyerere tulikuwa watu milioni 12 tu, na sensa ya pili ya Mwalimu Nyerere tulikuwa 17 milioni. Mara alipokuja Mzee Mwinyi tukaa 30 kwa 27 milioni. Alipokuja Mwinyi, alafu alipokuja Mkapa ndio ilikuwa kama 34. Alipokuja Mheshimiwa Rais Kikwete tumekuwa milioni 44.9. Sasa hivi tunakaribia kwamba tutakuwa zaidi ya milioni, tena sio 61, tunafikia zaidi ya milioni 64. Kwa hiyo katika mazingira yale, kama hamhesabiani kila siku, itakuwa fujo sana katika kuendesha nchi.
Amebainisha hayo wakati akizungumza na viongozi wa dini pamoja na viongozi wa serikali ngazi ya mkoa wa Tanga mara baada ya kufika kuona hatua za mwisho ya kukamilisha zoezi la sensa mwaka 2022.
Ya wilaya, mimi ningewashauri wakuu wa wilaya wote wafungue yale mafunzo, kwa sababu hao tunaweza kufanya kampeni yote na uhamasishaji, wale wakikosea tu wote tumeanguka. Maana ndio sensa kule, ndio makalani wenyewe ndio watakao kwenda kuhakikisha. Naombeni wakuu wa wilaya mkafungue yale mafunzo, mkiwaomba na kuwaambia kwamba sisi tuko tayari, hamasa imekuwa, nyinyi ndio mtakaye tusababisha tushindwe. Maana hiyo ndio last, yani hapo ndio mtihani wa mwisho. Kwa hiyo mjitahidi mkafungue yale mafunzo.
Akifungua mafunzo hayo, mkuu wa mkoa wa Tanga Adam Malima amewataka viongozi wa dini kutumia nafasi hiyo kuweza kufikisha ujumbe wa sensa kama ilivyotakiwa, huku kamanda wa polisi mkoa wa Tanga Safia Jongo hapa akawahakikishia ulinzi na usalama katika zoezi hilo.
Tunahimizana kwa pamoja. Uzuri wa jambo hili ni kwamba kote tunako monitor ujumbe hautofautiani. Hili ndio jambo kubwa sana kwamba ujumbe hautofautiani. Kwa hiyo mkutano wetu wa leo ni mwendelezo wa jitihada hizo za serikali za kuhakikisha kuwa sote tunaelewa vyema umuhimu wa sensa.
Cha ulinzi na usalama, hatutamfumbia macho mtu yoyote ambaye kwa namna yoyote anataka kukwamisha sensa.
Juma Ruchu ni shehe mkuu wa mkoa wa Tanga, hapa akaeleza nafasi yao na wajibu wao kuweza kufikisha ujumbe katika kukamilisha zoezi la sensa, huku Padri Shekigenda, padri wa Kanisa Katoliki Jimbo Katoliki la Tanga, akawataka Watanzania wasitumie nafasi hiyo kulifanya zoezi la sensa kuwa la kisiasa.
Lakini tamke sensa mwaka huu imekuwa bora zaidi, imeboreshwa kwa sababu ni sensa ya watu na makazi. Na Mwenyezi Mungu anasema wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba, kila kitu kidhibitiwe kwa maandishi. Kwa hiyo umetoka kwa watu, tumeingia kwenye makazi. Mungu awabariki.
Kwamba jambo hili lisiwe la kisiasa zaidi, lisiwe la kisiasa, sensa isiwe ya kisiasa. Sensa isimame katika maendeleo na kuhamasishana. Tuje na swala la maendeleo katika makanisa yetu, katika sehemu zetu tunazofanya kazi, tukaongee swala la maendeleo zaidi.